Tumekaa hapa. Na chairman, you are my friend. Tumetoka mbali na wewe. We want to support development. Kitu ambacho ningependa kusema, na this is not prejudice of age. Tukubaliane, if you are 60 today, unajihesabu 2032 eti utakuwa fulani. Sometimes it's good to be realistic. 2032, if you are 60 today, ongeza miaka ingine karibu 9, utakuwa 70. Utakuwa kwa siasa ya kusema kwamba unataka succession kwa hiyo miaka. Let us live to reality that the young people are coming up and they will also be fighting for their space. Now when you have the youth among you, support them. Because ikifika miaka hiyo, hawa youth, mimi in 2032 Mungu akiniweka, I'll be 62 years. 2032. I'll be 62. I'm now 54, but I feel like I'm 30. I have a feeling like maybe I'm 30, but I am 54. I will be 62. Sasa ukiona Ndindi amekaa hapa, we appreciate. He is our future. Aseka amekaa hapa, he is our future. Let us not just live in some kind of a figment of imagination that we can always just be around and we can just okhwiyibulula all the time. Young people are here. Chairman, si nimepeana ujumbe. Nikimaliza hiyo, tushikane na chairman wetu wa budget. Mimi nikiwa hapa Lurambi siwezi kwama kwa nyumba, na nimejua ya kwamba mwenye kuunda bajeti ya bunge la Kenya ako Khwisero. I will be a person who doesn't even understand why the people elected me. Lazima nikae karibu na chairman wa budget. Yeye si chairman wa UDA, yeye si chairman wa Jubilee, hapana, si chairman wa ODM, yeye ni chairman wa the budget making process ya the Republic of Kenya. Maendeleo yote yeye ndio anapanga. Kwa hivyo mkiona tumetembea hivi, hata mheshimiwa wangu ako hapa, we are like-minded. We want to make a movement hapa katikati whereby tutakuwa wajumbe ambao ukipita kwa constituency zetu utaona maendeleo. Finally, hii kitu ambayo inatusumbua, mambo ya taxation. Taxation kuwa juu. Mimi nataka niseme hivi. Nimetembea katika mataifa na kazi yangu ya kanisa ilinipeleka kwa mataifa mengi. I realized that zile nchi zimeendelea, they really tax their people. But that tax is not stolen. That tax is put to use. National Health Insurance Fund, na mimi ninaongea hapa, ninakaa katika kamati ya afya ya bunge. We are investigating theft and fraud in NHIF, whereby fraudulent people colluded with NHIF to steal money, whereby unapata hakuna payments zinakuja, watu wakienda hawatibiwi, na kuna watu ambao wako hapo cartels. Pharmacy inadai kulipwa, but on the other hand, it does not even admit sick people. It's just a pharmacy. Wao pia wana claim. Tunasema Social Health Insurance Fund, vile Mheshimiwa Aseka amesema, hamna shida mimi kuchukuliwa pesa, lakini hata president wa Kenya, mimi nimeongea na yeye, hata Papa amekuwa pale tukiongea as leaders, na ninasema hivyo kwa sababu we talk to His Excellency the President kwamba we will go through the pain, but let us make stealing of public funds a very, very terrible crime to commit in this country. Because if we want taxes ziendelee vizuri, tuumie, lakini tuwe na barabara, tuwe na stima, tuwe na social amenities.
Then we shall see tunaumia ndio, but this is what we are getting out of our pain. Hiyo ndio tunataka kama Wakenya. Kwa hivyo wale wezi kwa county governments, wezi in the national government, the days ahead are terrible days. Hatuwezi kutoa taxes through the nose na nyinyi muwe hapo kazi yenu kusiphon mkikula hizo taxes. We are going to make it hard even through laws in parliament so that opushulire mumolu noli omwifi. We'll make it very difficult. Nyasaye abe nenyu ko. Mwayanza Seka. Akhembo khaliho khabolanga, bulakhula